Bana, mmefurahi, nimekuja Lamu, nimekuona, tumekuja kumsherehekea Mtume pamoja. Kwa hivyo Mungu atujalie kila mwaka tuwe tutakuja, atupe uwezo, atupe afya na umri, au sio? Kwa hivyo jamaa, support yenu tunaipenda sana, mafans wetu. Kwa hivyo tuko na huyu bwana pia Almaawi, nitamtag ustadhi na Muhammad Khairi, nadhani mwampata vizuri, naye anatengeneza pom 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 pom, au sio?
Popo. Popo.
Haya, tuko na ustadhi wetu wa Kisauni, wa Mombasa ukipenda.
Jamaa, faidisha ni kwa maana tushikane, tusaidiane, tupendane, na kuleta umoja na mahaba na kutia nguvu katika ubinadamu wetu.
Ndio. Na Uislamu sana. Kwa hivyo kama kawa sure.
Kama dawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa baada, niko na kijana wetu Ahmed. Ahmed tulisoma pamoja katika Madrasatul Badru, na ni hivi majuzi nilipokuwa nimefungiwa TikTok yangu, akaunti yangu imefungwa, basi yeye alikuwa ni mmoja katika yule ambaye aliweza kuitangaza akaunti yangu mpya na ikaweza kufaulu, alhamdulillah. Lakini kama nilivyosema, baada ya masaa 12 akaunti yangu ile ya zamani ikafunguliwa, kwa sababu ilikuwa tumeappeal jana yake, sasa ikafunguliwa, na ndipo pale nikastaajabu kumuona yule bwana amekuja kwenye comment akaniita mndongo, kumbe alikuwa ameiona akaunti yangu yani imeanza kufanya kazi. Sasa mimi sikujua, mimi niliona bado imefungwa. Kwa hivyo nawashukuru wote wale ambao walioweza kutuunga katika kuinyanyua channel yangu, na Mwenyezi Mungu pia mbariki kijana wetu Ahmed.
Amen. Shukran sana bana, lazima tukusupport kwa sababu wewe unafanya mambo mazuri, na kutokea jambo kama lile akaunti yako kuwa banned ni mambo hutokea katika mitandao. Kwa hivyo sometimes yanatokea yale alafu inarudi, ndio kama ile. Kwa hivyo jamaa, akaunti yake ilikuwa imepotea alafu imerudi. Kwa hivyo ana akaunti mbili, na tufanyeni bidii zote mbili tuwe tutaziamsha. Wewe usichoke huku na huku post, kwa sababu mambo yoyote hutokea, pengine unaweza ukaikosa moja, ile nyingine ikawa iko.
Inshallah.
Inshallah tunafurahia sana kila unachokifanya, na Mungu azidi kukupa nguvu, akupe ikhlasi katika kuyafanya haya, kwa sababu yote ni katika khairat inshallah.
Inshallah. Na sisi Mwenyezi Mungu atupe moyo, roho safi kama yake yeye.
Na mimi nasema atupe roho safi kama yake yeye huyu. Kwa hivyo inshallah Mungu atujalie ikhlasi, ndio kitu muhimu zaidi.
Shukran, barakallahu fik.
Amen. Shukran ustadh.
Asante. Sasa tunaelekea Mombasa.
Mombasa.
Dua zenu inshallah.
Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni mukijumuika.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.